Crazy Rocket now available on PMBet.
Anasema ile ahadi ya milioni 50 ambao wamewekewa Tabora mezani kwao kwa kwao inaweza ikawa na shida. Nikimnukuu Ahmed Ally anasema wachezaji wa Tabora ukiwaahidi pesa nyingi kama hiyo lazima uwahamishe akili na kuifikiria pesa zaidi. Ni mechi ngumu kwetu, kikubwa waje wacheze mpira wa kistaarabu tu. Uzuri tuna matokeo ya mwisho mazuri pale Tabora.
Mechi nzuri na mechi ngumu kwa performance ya Tabora ambayo tumeiona mpaka walivyomaliza hapa kwenye upande wa duru la kwanza.
Mm.
Kama mnakumbuka, ilianzia performance nzuri kwenye mechi dhidi ya Yanga.
Mm. Mhm.
Baada ya kubadilisha mwalimu akaja mwalimu mpya ambaye kihistoria pia alikuwa ni kocha msaidizi chini ya kocha Florent Ibenge. Kwa hiyo baada ya kuichukua timu mechi yake ya kwanza dhidi ya Young Africans hakukaa na muda mrefu sana na hiyo timu. Kama alikaa nayo basi ni kama siku mbili au tatu, lakini alikuja kuingiza mpango kazi ambao baadaye ulikuja kuonekana kuwa bora.
Mhm.
Walipata matokeo dhidi ya Yanga na hapa katikati wakaja wakapata matokeo. Walienda Singida kipindi cha kwanza waliscore goli 2, lakini kipindi cha pili Tabora wakaja wakafanyaje? Wakasawazisha. Kaenda Azam FC ameenda amekufa pale goli 2.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kwenye hizi timu tatu ambazo wao ndo mabingwa ambao wanakimbiliaga ubingwa kila msimu, Tabora wamefanikiwa kuweza kuzifunga timu mbili.
Mm.
Wamemfunga Yanga, wamemfunga Singida, wametoka sare na Singida, lakini wameenda kumfunga nani? Azam FC.
Mhm.
Bado kwa upande wa Simba, unajua watu wengi wanaona kama kufungwa kwa Tabora na Simba mechi ya kwanza ilikuwa kama bahati mbaya, kwa sababu ni mechi ambayo tulishuhudia Tabora alicheza pasipokuwa na wachezaji wao wa kimataifa. Bado walikuwa wanasumbuliwa na ule mchakato wa vile vibali vya mchezaji kuweza kuichezea klabu ya Tabora United. Lakini naamini kwa performance ambayo walikuwa wametuonyesha duru la kwanza, kama ndo watageuka nayo na duru la pili, wanaweza wakawa na mechi bora katika upande wa hiyo tarehe 1. Na uzuri wa Simba ni kwamba alipata matokeo msimu uliopita, kama unakumbuka mechi ambayo tulimsikia Golan pia akilalamika kuhusiana na nyasi, zilikuwa nyasi nyingi sana, lakini pia alikuwa analalamikia na issue ya uongozi kwamba mpaka sasa hajui zaidi ya wachezaji wanne wa kuweza kutumika na walikuwa hawana vibali vya kuweza kuichezea Tabora United. Kwa hiyo ni mechi nzuri, na anachokitahadharisha Ahmed Ally ni kwamba mara nyingi timu anazocheza nazo wakiahidiwaga hela basi huwa mechi ambayo inakuwa ngumu. Anaamini yes, kukamiwa sana, lakini wanahofia pia kuweza kupata injury nyingi kwa sababu Simba pia ni wawakilishi kwenye michuano ya kimataifa.
Mechi ya kukamiwa majeraha.
Unaweza ukakosa baadhi ya key player alafu una mechi ngumu kwenye michuano ya kombe la shirikisho, bado kwako ikawa ni changamoto kubwa.
Mm.
Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo itakao kuwa ngumu, na Simba unajua ana mechi ngumu mbili hapo kanda ya Ziwa. Ana mechi ya Yanga lakini ana mechi ya Fountain. Kama Simba akishinda hizi mechi, ina maana kwenye safari yake ya mbio za ubingwa mimi naamini itakuwa ishaanza kufunguka na kuwa nzuri zaidi. Lakini kama atapata matokeo ambayo atakao kuwa ndivyo sivyo, basi shughuli itaanza kuwa ngumu.
Mm. Kwani una wasiwasi Meki kwamba dozi inaweza wakaendelea kutembeza Tabora kwa wao wakubwa?
Kikawaida asili ya mwanadamu, asili ya hasa Mwafrika ama mtu mweusi, mpe energy, yani mpe tu motisha.
Mm.
Yani anaweza kaa anafanyaga kazi kila siku mbili, we mwambie ukifika kazi tano kuna moja mbili tatu, zile kazi anakwambia atakutimizia, hata kama alishawahi kusema siwezi kufanya.
Na anaweza akazidisha.
Maana yake hizi timu ndogo mara nyingi, kwa nini viongozi wanaibuka wanavyokutana na timu kubwa na nini, wanataka kuwapa energy, na wakipewa energy kweli wanaweza wakafanya jambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Tabora kwa aina ya kikosi, wachezaji walionao, lakini zile motisha ndogo ndogo, watu wanaona hapa tunaweza angalau tukaponea bonus tukipata mzigo huu tukagawana chochote, kuna kitu nitakiadi kutoka kwenye kile ninachokipata.
Mhm.
Kwa hiyo hivi viashiria paka Ahmed anazungumza hivyo, yani hicho kitu anakizungumza kutoka moyoni. Hawa watu wanaweza ni wakaja wamejitoa, yani bora tukamalizane uwanjani, lakini tupate kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini pia mbali na hiyo tu pesa ambao wanaahidiwa ama zile motisha, timu hizi ndogo zinapokutana na Simba, kutana na Yanga, hizi giant club kwa Tanzania, wanaona kama ni neema kwao, neema kuanzia ya kuonyesha uwezo, neema ya kutaka Nimecheza na Yanga juzi kwenye mechi Yanga na hawa Cops, walikuwa wanaitwaje hawa?
Mm. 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 Koko.
Koko.
Cop. Wamemaliza mechi, yule alikuwa ni mchezaji gani nafikiri yule anazungumza na media, anasema wachezaji kule yani walikuwa wanataka tukacheze tu na Yanga, yani
Yani ile pa pa pa, yani.
Yanga hii hapa na sisi, yani mchezaji timu inakuwa excited kucheza na timu nyingine, sio tukapambane nayo, tukakutane nao.
Yeah. Yes.
Yani sasa na msanii ameenda vijijini, watu wanavyotamani kumuona, ndipo wachezaji sasa ambao wanatakiwa kupambana wadhibiti wale ndo wanafurahi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaa uwanjani, yani anacheka cheka ile furaha tu nipo na mchezaji fulani, lakini hata viwango vya hizi timu ndogo wakiwa na hawa vinakuwa vipo chini mno, yani professionalism muda mwingine inapungua. Kwa hiyo zile motisha za kutaka watu waende ndo zinaleta hamasa kwao, lakini hamasa binafsi ya kwenda kupambana na giant club, hizi zile club za ndoto zao wanataka wacheze, ndo huwa zinaleta matokeo ambayo huwa tunaona kama ambavyo Yanga walikutana na Tabora wakafanya hivyo. Yanga wamekuwa wakikutana na Ihefu, wamekutana na timu nyingine ndogo ndo zinawasumbua, ni kwa sababu ya kwa hiyo
Sio jambo dogo. Mi nakumbuka kipindi ambacho nasoma, nimesoma Shinyanga pale. Kuna rafiki yangu mmoja kwa anaitwa Amuru. Alikuwa akikaaga kila siku ananiambia, mimi ndoto yangu siku moja ni kwenda kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani ananielezea zile moment, wachezaji mmejipanga pale, mwamuzi anapiga filimbi, mnanyanyua mikono ile, mnaanza kushikana mikono na kwenda kucheza kwenye hiyo pitch. Unaona alikuwa na ndoto aina gani? Yaani anatamani iwe vile. Na hata mechi ambayo ya Simba na Kilimanjaro baada ya kumalizika, Kilimanjaro aliwaomba wachezaji wa Simba wajumuike kwa pamoja wapige picha ya pamoja. Kwa sababu gani? Haijitokezi mara kwa mara. Inawezekana pengine baada ya misimu labda 5 au 6 ndio ikaja ikajitokeza tena mechi ya Kilimanjaro na nani.
Ikatokea tena.
Yaani mtu badala unapopangwa na timu kubwa badala useme kuna uwezekano nikaenda kutolewa mapema ukaona mbaya, lakini
Yeah.
Kwa hiyo bora nikajimalize haraka, kama kuna jambo nataka nifanye, fanya hapo, maana shughuli yako hapo hapo inaweza ikaishia.
hilo oya.
Natokea hivyo.
Kwa hiyo yani
Kwa Amuri yuko wapi siku hizi?
Bwana, 2023 nilipewa taarifa amefariki.
Oh. Mungu alaze roho mahali pema.
Kwa alifariki na ugonjwa wa pressure ya macho ule ndio ulikuwa unamsumbua.
Okay.
Oh.
Kwa ndio hivyo. Kwa ndoto yake haikutimia, japo alikuwa anaipambania sana.
Okay.
Na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa naye kwenye kizazi kimoja, kuna mchezaji nilimuona juzi yuko Geita, anaitwa Vitalis Mayanga kama mnampata. Katumikia timu nyingi hapa mpaka Polisi Tanzania kama mnaikumbuka ile ya mwisho mwisho.
Ndo alikuwa naye?
Ndo alikuwa kwenye hicho kizazi hicho anapambana.
Okay.
Na nilimpeleka mpaka stage ya mwisho Stand United nakumbuka. Mizengo ikawa mingi mingi sana. Unajua mtu kuingia mpaka kwenye system ukachezea Stand United kipindi kile pia lilikuwa ni jambo gumu. Kwa hiyo ilishindikana. Vitalis alifanikiwa kwa sababu babake pia alikuwa kwenye ile wilaya pia Shinyanga, alikuwa Alwatan. Kwa hiyo alipita, baada ya hapo kacheza Stand, katoka Stand akaingia Mwadui, Mwadui akaanza kujichanganya na timu zingine mpaka Polisi.
Oh.
Kwa hiyo sasa hivi namuona yupo Geita Gold.
Okay. Okay.
Yeah.
Well, lakini kuelekea mechi hii pia Heritier Makando.